Mambo vipi, karibuni sana katika video ya siku ya leo, natumai mnaendelea salama. Hapa ndipo nyumbani pa content za uhakika 100%. Kwa hivyo usibanduke, tazama hii video hadi mwishoni. Kwa hivyo siku ya leo naonyesha jinsi ambavyo unaweza kuchambua nywele yako kabla kuosha kwa kutumia jeli ya flaxseed. Jamani, hii ni jeli nzuri sana ambayo pia inatia unyevu kwenye nywele zako. Ukiona nywele zangu ni kavu sana, sijaiosha kwa muda wa wiki 3. Kwa hivyo naomba ukaweze kuwa na hulka na mazoea ya kuweza kuchambua nywele yako kabla kuosha. Itasaidia nywele yako kuweza kukua vizuri na kuweza kuzuia ukatikaji wa nywele yako. Kwa hivyo hapa unapata kwamba hii ndio jeli hapa naichemusha. Unaona ile nayo inakaa kama povu hivyo, kama nyeupe nyeupe, hiyo ndio jeli sasa. Kwa hivyo sitaonyesha jinsi ambavyo unaiandaa unafanyaje, kwa sababu nilishapakia video ambayo ilikuwa inaeleza kila kitu kwa kina, jinsi ambavyo unaweza kuiandaa na jinsi ambavyo mbegu zenyewe zinakaa. Kwa hivyo inakaa namna hiyo jamani. Kwa hivyo kutoka hapa nitaenda kuikamua, alafu nitakuonyesha jinsi ambavyo mimi huwa nafanyaje, huwa nachambua nywele yangu kwa kutumia hii jeli. Ni jeli nzuri sana. Jamani hapa tayari sasa nishakamua jeli, alafu nimegawanya nywele yangu katika mafungu 4. Jamani, mkiona kwamba nakuwa kama nimenyong'onyea hivi, nakuwa na ugumu wa kuweza kutamka wakati mwingine kwa sababu nina vidonda kwenye ulimi wangu. Na sijui mbona hivi vidonda vimesubiri tu wakati wa Christmas ambapo na vinakuja katika kwenye ulimi wangu. Unajua nilijiuma na kile kidonda ambacho kilitokana na kujiuma kimesababisha kukawa na vidonda vingine. Kwa hivyo naomba mkaweze kuniwia radhi. Haya, kwa hivyo ukishagawanya nywele yako katika mafungu 4, kwa hivyo ninaanza na hili fungu la kwanza, ninaweka hiyo jeli na kisha kwamba jeli kila nywele umeloweshwa na jeli yenyewe. Alafu kinachofuata ni kwamba ninaanza kwa kuchambua nywele yangu na kwa kuchambua kwa kutumia vidole vyangu namna ambavyo unavyoona sasa hivi. Na ukifanya hivyo inasaidia sana kuweza kuzuia nywele yako isiweze kukatika sana, kwa sababu kwa kufanya hivyo kwa vidole vyako utaweza kuhisi misokoto na mahali ambapo nywele yako imeshikana sana, na unaweza kuondoa kwa kutumia vidole vyako, ikilinganisha kama wewe unatumia kitana chako, yani kuchana nywele yako. Unakuta kwamba kitana kinaweza kuwa kinaweza kuweka pressure kwenye ule msokoto au mahali ambapo nywele yako imeshikana, na kwa kufanya hivyo unasababisha madhara makubwa kuliko jinsi ambavyo wewe ungeweza kuchambua nywele yako kwa kutumia vidole. Kwa hivyo unafanya namna hivyo, na baada ya hapo kama unataka sasa kutumia kitana chako kuweza kuchana vizuri, unaweza kutumia na kuhakikisha kwamba hata itakuwa rahisi sana. Utakuta kwamba kitana chako kitakuwa kinapita tu, yani kwa wepesi. Kwa hivyo ni mazoea mazuri sana kwa sababu ukija katika ukuzaji na kusaidia nywele yako kuweza kuota vizuri ni mambo mengi sana, na kuchambua ni mojawapo ya yale mambo. Hata haitoshi tu kwamba wewe una mafuta mazuri ambayo unaweza kuyatumia katika kuboost uotaji wa nywele yako, bali pia unahitaji kuweka michakato mingine, hatua zingine, na kuchambua nywele yako ni mojawapo ya zile hatua. Kwa hivyo hapa nimeshamaliza. Unajua nilienda off camera nikaenda kufanya haya yote kwenye bafu kwa sababu it was so messy. Kulikuwa na fujo sana ya mwagika, unajua tu mambo ya jeli. Kwa hivyo nakwambia ukifanya hivi uende kule kule bafuni, kwa sababu ukifanyia kwingine utaanza kufanya usafi. Kwa hivyo nywele yangu inakaa namna hiyo, unaona kwamba hii jeli imesababisha nywele yangu imekuwa na mawimbi, nywele yangu yani ilikuwa laini nakwambia. Hii jeli ni nzuri sana. Si kwamba ni mara yangu ya kwanza, nimekuwa nikitumia kwa kuchambua nywele yangu, na inasaidia sana kuweza kusababisha ile misokoto, yani inakuwa laini na inakuwa Nyepesi na kuweza kuiondoa kwa haraka. Jamani, kama wewe unatazama hii video na hauja subscribe, na kuomba ukaweze kubofya kwenye kitufe kimeandikwa subscribe, na kama unatazama kwenye mtandao wa TikTok ukaweze kubofya pale juu ukaweze kunifuata na kulike video na comment na kushare na watu wengine na kufavorite. Kwenye mtandao wa Facebook naomba pia ukaweze kubofya pale juu, ufollow, ulike, ucomment na ukaweze kushare na watu wengine. Jamani, asanteni sana kwa support yenu sana katika kutazama video zangu jamani. Nashukuru sana. Na unajua ukilike video yangu na kucomment na kushare na watu wengine, nasababisha watu wengine pia wanatazama hii video. Kwa heri, I'll see you in my next one.